Shekhe, nikupe taarifa tu kwamba kituo chetu hiki Abal Qassim Dua Center ni kituo kinahusika na dua za aina zote. Tunawaombea watu wenye maradhi ya kisaikolojia na maradhi yale ya siri, yale ya nguvu za giza, lakini hasa ni maradhi ya nguvu za giza, yaani watu waliofeli kwenye mashetani, maisha yao hayaendi, mambo yao si mazuri. Wakifika hapa wengi wao wanasema alhamdulillah. Na khidma hii tunaitoa mpaka katika nchi za nje kupitia mitandao. Hivi sasa kuna watu wamejisajili katika dua hii, lakini wako Marekani, wako Sweden, Switzerland, Omani na sehemu mbalimbali, na wanatufuatilia mubashara kupitia Abal Qassim Online TV na vyombo vingine vilivyoko hapa. Wanatufuatilia kwa sababu wanajua kinachofanyika hapa, kwa maana wameshiriki kama wako na sisi. Dua hii usajili wake ni shilingi 10,000. 10,000 hii tunanunua wanyama pamoja na sadaka. Unajua dau mardhakum bisadakati, kwamba tungewaingiza watu tu hivi hivi bila ya kutolea sadaka, pengine dua zile zingekosa majibu, kwa sababu sehemu ndogo tumekosea, nawe ni ya sadaka. Kwa tukawaambia kila atakayehudhuria katika dua hii atoe shilingi 10,000 ya sadaka, na na hakika hapa kuna watu wamechomekea hawajatoa hapa 10,000, wamejichomeka tu. Sasa sikilizeni, hii dua ya leo, moja katika title yake ni kuomba Mungu waliotudhulumu waende wakapate balaa. Si mnajua hiyo? Sasa wewe ingia bila ya kulipia, alafu sema amina uone kinachokwenda kutokea. Kwa kama hujalipia, tafadhali muone imamu hapo nje, mpe amana yako kabla mashehe hawajaamua kuzifanya hizo dua za kurudisha dhuluma kwa waliotudhulumu. Kwa hivyo inshallah muda huu Sheikh, na jana tulikuwa kwa watoto yatima, kituo cha Ihsani Orphanage kiko pale Kibada. Tulikuwa pale, tuliwapelekea tabaruku mbalimbali ambazo zimetokana na hawa watu waliochangia hapa. Tumepeleka takriban kama milioni 1 na tumewapelekea pale kituo cha yatima, na tulikuwa live na watu wameona tulivyowakabidhi. Lakini si hilo tu, tunacho kikundi hapa cha Abal Qassim Mamas ambao wao wanashughulika na wagonjwa mahospitali, wanashughulika na watu wengine wengine wasiojiweza. Tunafanya hizo shughuli hapa. Kwa jana tulikuwa na ziara kwa watoto yatima, tumewapa cha kuwapa, lengo kumwambia Mwenyezi Mungu kwamba kama hatujibu kwa dhambi zetu, basi hawa watoto yatima kwa furaha yao na sisi aweze kutujibu maombi yetu. Kwa ndo maana jana tulikuwa na ziara kama hiyo. Kwa hawa waliokuja mbele yako ni wadau wa Abal Qassim Dua Center, wanataka kusikiliza nasaha zako. Hatukupangii, najua wewe ni fundi wa kusema, najua na tutasikia ladha, na shekhe wangu ana majauhari na faida nyingi. Kwa naomba watu watulie ili tumpe shekhe aweze kutupa nasaha, atengeneze imani zetu, atupe matumaini, ili tukiwa kwenye jua rasmi sasa Mwenyezi Mungu aweze kutatua matatizo yetu inshallah. Jina lake anaitwa Shekhe Abdallah Idi Saleh. Hili Al-Hadrami alipewa na wazee wa Kigamboni baada ya kuona vitu vyake anavyovifanya ni zaidi ya wale watu waliosoma kule Hadharamuti kule. Wakasema huyu ni Al-Hadrami huyu, kwa sababu ana vitu vikubwa. Aliingia katika minakasha ya hoja mizito mizito na akashinda. Wazee wakasema hapana, huyu ni Al-Hadrami. Kwa hiyo wakamwita Abdallah Idi Saleh Al-Hadrami, ambaye kwa sasa ni shekhe wa wilaya ya Kigamboni. Shekhe Abdullah, fala tafadhal mashkura, na kuomba kwa hisani yako zungumza na wadau hawa, tupe nasaha, nasi tuko tayari kuzisikiliza na kuzipokea insha Allah.